Yaani mume wangu huyu mtoto anaonekana akija kuzaliwa atakuwa tajiri sana. Huwezi amini mimba yangu inataka gari aina ya Range, mume wangu.
Kweli unachekesha wewe mwanamke. Mimba inataka gari? Hebu acheni mambo ya ajabu nyinyi wanawake. Hivi kwa nini mkiwa na ujauzito inakuwa ndo kisingizio mara hiki mara kile? Wewe uliona wapi mimba ikihitaji gari? Hebu acha uuni wewe.
Unaona sasa, mimi nilijua tu utapinga. Na tusipomnunulia mtoto gari analotaka, utashangaa mtoto hapa anazaliwa hana akili zote, taila na yote hayo utakuwa umesababisha wewe.
I don't want peace. I want problems always.
Maanake unamharibu mtoto kisaikolojia. Unatakiwa umpe mtoto kile anachohitaji. Wewe si ndo baba yake, mpe mtoto gari analotaka. Usinunue nyingine tofauti na Range, mpe hilo hilo. La sivyo tutamzaa mtoto hapa hana akili hata moja.
Yaani nitawachenchia sasa hivi wewe na huyo kichaa wako huko tumboni. Kwamba mnataka nini? Nitawaharibu kisaikolojia. Hebu acheni uuni, mimi nimesemaje? Hata baisikeli hapa inunuliwi kama atazaliwa kichaa mwenda wazimu taila, mtajua wenyewe. Haiwezekani ati oh, mnunulie lenji mtoto alafu nikishanunua unaliweka tumboni huko anaendesha yeye. Nyie wanawake nyie, hebu acheni mambo yenu. Acheni kabisa, acheni kusingizia hizo mimba, hakuna lolote. Yaani najua hakuna lolote, kujiendekeza tu hapa.
Ona sasa mtoto wangu amekasirika hadi anaanza kurusharusha miguu. Ona sasa mtoto anavyoniumiza tumboni, kakasirika, unamgombeza. Mtoto anataka gari. Mbona mume wangu unakuwa mbishi? Mbona unakuwa mbishi sana? Ingekuwa mtu mwingine hapo angekuwa ashaenda kumchukulia mke wake gari, amemwekea hapo na mtoto ana enjoy. Basi kama hutaki kununulia hiyo gari, nataka supu ya mamba. Mamba mchanga. Supu hiyo inakuwa tamu, ichemke vizuri kama hutaki kumnunulia mtoto gari.
Eti supu ya mamba. Sasa mimi supu ya mamba naitolea wapi? Labda akakuchemshia bibi yako. Alafu usipoangalia vizuri tunapoelekea nitakuzibua. Usipoangalia vizuri nitakupiga. Tena nitakupiga haswa. Akili yako ikukae sawa. Naona akili yako imelegea legea. Nitaikaza sasa hivi.
Yaani mi nilijua tu. Basi ngoja nikapike zangu uji na misumari ninywe kama vyote umekataa. Usinitolee mimacho, mi ndo naenda hivyo.
Nenda tu, mkifa shauri yenu.